Mtu yoyote ambaye anapinga Baba Levo kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini aungane na mtu ambaye anashindana na mimi ili niwapige pamoja. Mtu yoyote, kwa sababu watu wa Kigoma mjini wameshaamua. Kwa wewe ni snitch, umetoka sijui wapi, umetoka maeneo tofauti tofauti, karibu tukupige pamoja. Saa 5:30 tumeshakubaliana tutamkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan jimbo la Kigoma mjini. Watu wa Kigoma mtaona namna ambavyo watanipokea kupitia airport ya Kigoma mjini, mtaona namna ambavyo watasimama na mimi kwenye mikutano ya hadhara, mtaona namna ambavyo watasimama na Dr. Samia Suluhu Hassan pale atakapoenda katika jimbo la Kigoma mjini kuomba kura. Hiyo itaonesha ishara ya wazi kwamba tutamkabidhi jimbo la Kigoma mjini saa 5:30. Kwa mtu yoyote ambaye anaongea ongea, anaona vitu haviendi sawa, anaona Baba Levo hastahili, afanyaje? Yeye aende upande wa pili, tukutane naye na tutampiga asubuhi, kwa sababu maamuzi ya Baba Levo kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini sio maamuzi ya mtu binafsi, ni maamuzi ya wananchi wa Kigoma mjini, ni maamuzi ya watu ambao wameshateswa. Zitto aliwatesa watu wa Kigoma mjini, ni muda wake na wao wa kuweza kumwadhibu, na huu ndo muda umefika. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumwadhibu zaidi yangu. Tutamwadhibu saa 5:30, tutamkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan jimbo la Kigoma mjini.
Baba Levo, wewe ni influencers, una kampuni nyingi sana unazofanya nazo kazi.
Yeah.
Unaenda Kigoma sasa hivi utakuwa busy na kampeni zitakapoanza tarehe 28 na kuendelea.
Yeah.
Zile kazi vipi, na kuhusu kazi zako za muziki, sanaa na maisha mengine ambayo watu walikuwa wanakuzoea, hizo vipi?
Zipo sheria, zipo kanuni, ipo miongozo ambayo inamuongoza kiongozi wa umma kama mbunge namna bora ya kuweza kuishi katika wakati wote ambapo anaongoza wananchi wa Kigoma mjini. Tutazipitia na tutaona namna bora au ni modo ipi ambayo tutakuwa tunaitumia kuweza kuwapa sapoti wawekezaji. Maana hizo kampuni unazosema hao ni wawekezaji ambao wanalipa ushuru katika nchi yetu ya Tanzania, wanalipa vati, wanalipa pesa nyingi katika nchi yetu ya Tanzania. Hatuwezi kuwaacha wafe, hatuwezi kuwaacha wapotee. Nina makampuni mengi nafanya nao kazi. Nafanya kazi na makampuni zaidi ya 29. Nafanya kazi na King D ambaye anauza vifaa vya mapikipiki. Nafanya kazi na Magic Builders International, anauza vifaa vya ujenzi. Nafanya kazi na Wasafi, nafanya kazi na Wasafi Bet, nafanya kazi na Silent Ocean ambao wanafanya kazi ya usafirishaji. Nafanya kazi na kampuni inaitwa Digi ambayo inauza vifaa vya electronic. Nafanya kazi na Da City ambao ni timu ya basketball. Nafanya kazi na makampuni mengi. Hatuwezi kuacha ya makampuni yapotee, hatuwezi kuacha ya makampuni yasipate mileage. Kwa tutatafuta modo nzuri ya kuweza kuyatangaza bila kuathiri kazi ambayo naifanya kwa wananchi wa Kigoma mjini, bila kuathiri kipato changu, bila kuathiri kipato cha wawekezaji ambao tumeshaingia nao mikataba.
Okay. Baba Levo, mimi na swali.
Naam.
Uchaguzi una matokeo mawili, labda pengine kwa mfano, hatuombi haya yatokee.
Yeah.
Kwa mfano ukapigwa chini kwenye uchaguzi mkuu ujao, hiyo utaichukuliaje kwako?
Mimi kupoteza kwenye uchaguzi hicho ni kitu ambacho ni kitu cha kawaida, lakini hiyo ni ndoto ambayo haiwezi kutokea. Hiyo ni ndoto ambayo haiwezi kutokea. Na ndio maana nakwambia yapo makampuni ambayo yamesimama na mimi, yananisupport. Kuna kampuni inaitwa Mandasi Store ambao kazi yao wao ni kukopesha watu simu. Wako nyuma yangu, wako tayari kusupport kwa namna moja au nyingine kuhakikisha wananchi wa Kigoma mjini wanapata simu kwa bei ya kamserereko. Sio kama unanielewa. Yapo makampuni mengi, kwa makampuni hayajaniacha. Kwa mfano, naomba nikwambie mtu kama Diamond Platnumz amekataa kufuta mshahara wa Baba Levo nilikuwa nalipwa Wasafi. Umeelewa vizuri yeye?
Ametangaza kwamba utalipwa mtu
Nitaendelea kulipwa wakati nalipwa milioni 18 za ubunge, na yeye atakuwa anaongezea milioni 9 ambayo alikuwa ananilipa kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo maisha yataendelea vile vile. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo usifikirie kwamba Baba Levo akipoteza kwenye ubunge si itakuwaje. Bado makampuni niko nayo, bado tunafanya nao kazi vizuri. Umeelewa vizuri? Lakini swala la kupoteza jimbo la Kigoma mjini, hilo wazo naomba lifutwe. Lifutwe kwa sababu maamuzi ya mimi kugombea jimbo la Kigoma mjini ni matakwa ya wananchi wa Kigoma mjini. Maamuzi ya mimi kushinda jimbo la Kigoma mjini yapo kwenye mikono ya wananchi wa Kigoma mjini, na wananchi wa Kigoma mjini wako tayari kuhakikisha mimi nashinda.
No.
Nasema, natangaza, mtu yoyote atakayekuja kuzuia dhamira ya watu wa Kigoma mjini, lengo la watu wa Kigoma mjini kumpeleka Baba Levo bungeni, atapigwa kipigo cha mbwa koko. Narudia, mtu yoyote ambaye atajaribu kwenda kuzuia dhamira ya watu wa Kigoma mjini ya kumpeleka Baba Levo bungeni, dhamira ya Chama cha Mapinduzi ya kumpeleka Baba Levo bungeni, atakayejitokeza yoyote mbele yetu, kipigo atakachopigwa ni kipigo cha mbwa koko.
Ukiwa unamaanisha nini yani?
Mtu kama Zitto Kabwe alisema analinda kura, kura zake atachagua yeye. Akitaka tuwe tunampa anazishika, ili kwa sababu ni chache, nadhani haziwezi kujaa kwenye mkono. Atakuwa anazishika, mwisho atazihesabu, sisi tutaendelea sasa kwetu tuweke kwenye sanduku. Muda umefika. Akitaka kulinda kura tutampa. Yeye asimame hapo, watu za kwangu wataweka kwenye sanduku, za kwake wampe ashike ye mwenyewe. And then baada ya hapo atazihesabu hizo chache, ataendelea na maisha yake, mimi nitakuwa wakati huo naendelea naelekea bungeni. Huu ni muda ambao hatuna masiara, hatuna utani. Chama cha Mapinduzi kikiwa kwenye jambo lake la kutafuta dola, kikiwa kwenye jambo lake la kutafuta kuhakikisha wabunge wanakuwa wa kutosha bungeni, hakina masiara na tutapambana na yoyote, awe amekuja live, awe hawa wanaongea ongea kwenye mitandao, hawa watu wa midomo midomo. Hapa midomo ndo sehemu yake. Hapa ndo sehemu ya midomo. Wote wanaongeongea midomo midomo huko kwenye mitandao. Huu ndo muda wa midomo. Tutashindana kwa midomo, tutashindana kivyovyote vile wanavyotaka wao. Niko tayari kulipigania jimbo la Kigoma mjini, kuhakikisha naingia bungeni kivyovyote, kwa sababu hiyo ni dhamira ya watu wa Kigoma mjini na hakuna mtu akweza kuizuia.
Wamesema watu wa midomo midomo hapo hapo, wako ambao wanabeza, wanasema hawa machawa wataenda bungeni kufanya nini, watafanya nini?
Yeah. Yeah.
Hao wewe ulikuwa unawaambia nini ambao wanachukulia kwamba
Mtu yoyote anasema chawa anaenda bungeni kufanya nini, huyo ataenda kushuhudia kitu tofauti kabisa. Ataenda kushuhudia kitu cha ajabu. Moja kati ya kitu cha ajabu atakachokishuhudia, kwa mfano, hivi mimi nikiwa chawa, alafu nikapata barabara kilomita 100, nikaenda kuzijenga Kigoma mjini, ina madhara gani kwenye jimbo la Kigoma mjini? Mimi sio chawa wao wamenituma. Sasa kuanzia leo mimi ndo chawa wananchi wa Kigoma mjini. Haya, hiyo ina ubaya gani? Ina ubaya? Mimi sinaenda kuleta vitu. Jamani, nimefanya uchawa, nimeleta barabara. Nimefanya uchawa, nimeleta madarasa, nimeleta madawati. Nimefanya uchawa, nimeleta begi. Unajua begi? Nimeleta mpunga, watu wamepata ajira, watu wamepata nafasi. Kuna shida gani? Nakwambia wananchi wa Kigoma mjini swala la uchawa hawawezi kuliwaza kichwani kwao. Wao wananijua mimi kwamba ndio mtu bora ambaye naweza nikaenda kuwasemea mambo ambayo yanawakabili, matatizo walionayo katika jimbo la Kigoma mjini. Narudia, yoyote atakayekuja kutokeza mbele yake kuzuia dhamira hii, kipigo atakachopigwa ni kipigo cha mbwa koko.
Okay, sawa Baba Levo, moja kati ya watu ambao pia walikupongeza baada ya kutangazwa ni pamoja na bosi wako Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah.
Labda pengine unajua kuna marafiki zako wasanii wengi ambao pia mara nyingi huwa wanakusupport.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii labda wamekucheki wako tayari kwa ajili ya kusupport kuelekea kwenye kampeni.
Nimepokea simu za wasanii zaidi ya nadhani wanafika kama 325 ambao wako tayari kwenda kwenye kampeni Kigoma mjini. 325 wasanii, mpaka wengine nimewakataa. Mwenelewa vizuri? Nitachukua wakubwa wakubwa au wadogo wadogo wanaweza kubakia hapa kwa sababu wadogo wadogo wengine wapo Kigoma mjini. Tunataka tuwanyanyue wale ambao wako Kigoma mjini wapate nafasi kwenye jukwaa kubwa kuperform na wasanii wakubwa. Sababu itakuwa sio tu mkutano wa hadhara, itakuwa ni performance. Nimeongea na hata hapa naweza nikampigia Harmonize, yuko tayari Harmonize kwa ajili ya kwenda kusimama na mimi katika jimbo la Kigoma mjini. Kama simu yangu iko wapi? Nilikuwa nataka nipate simu yangu.
jamani, simu Baba Levo
Naomba simu yangu hapa. Nitampigia Harmonize ili mumsikie anasemaje yeye kuhusiana na jimbo la Kigoma mjini hapa. Ngoja nimpigie Harmonize. Lakini hii yote nataka niwaoneshe kwamba wasanii wako tayari kusimama na mimi kwa ajili ya kuhakikisha tunashinda jimbo la Kigoma mjini kirahisi kabisa. Umeona bana? Nimpigie Harmonize hapa. Mtu wa maana kabisa. Hiyo ndio nataka nikuulize kuhusu wasanii. Diamond Platnumz amesema sio kuja tu kufanya kampeni, ila atahamia Kigoma kuhakikisha anashinda jimbo la Kigoma mjini. Ni baba yangu, atahamia pale. Zuchu yuko tayari, atahamia pale. Nimeongea na Mbosso Khan, nimemtumia message nikamwambia ndugu yangu, sisi ni familia, yote yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, tusonge mbele, tuhakikishe maisha yetu yanaendelea kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Sisi wote ni watoto wa Lukuga. Na akasema in peace, anaona kuna vitu vilikuwa haviko sawa, lakini we need to go, tunatakiwa tuendelee mbele. Kwa hiyo wasanii wako tayari kunisupport kivyovyote vile. Harmonize nampigia, akishika hapa mtamsikia Konde Boy yuko tayari kuelekea katika jimbo la Kigoma mjini kunisupport. Wasanii wa kuchekesha, comedian, Ni wengi, kwa watu wa Kigoma wajiandae kucheka, kufurahi, kuimbiwa na kila kitu kitafanyika pale. Wakati huo tunasubiria siku ya kupiga kura, waende wakapige kura kwa ajili ya kumpeleka baba la baba katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo wewe na Diamond mlimaliza vizuri kumbe mpaka yeye anataka kusema.
CCM oye! Mimi na Diamond hatujawahi kuwa na matatizo yoyote.
Kwa hiyo ile post ya kusema usio
Hatujawahi, yani mimi na Diamond hatujawahi kuwa na matatizo yoyote.
Kwa ulivyokuwa naomba msamaha zile unajitisha huruma kwenye mitandao yalikuwa
Mimi siwezi kujitilisha huruma. Mimi nikiongea na Diamond naongea na mzee wangu. Sijitilishi huruma. Naongea na mzee wangu, kama kuna sehemu nimeona amekasirika, unamwambia tunaendelea. Diamond, mimi kila siku niko kwa Diamond, Diamond anakuja nyumbani, mimi naenda kwake. Jana tulikuwa tunashuti video, anashuti video zake, tunaendelea, maisha mengine yanaendelea. Kwa ameshasema sio atakuja tu kufanya show, atahamia Kigoma kuhakikisha anashinda jimbo la Kigoma mjini.
wewe unaweza kujaribu kumpigia Mbosso labda.
Mshedede pia ni muhimu, mpigie naye.
Harmonize okote.
Ataokota tu Harmonize. Kwa sababu tulikuwa naye Ikulu, sasa hivi tulikuwa tuna kwa ajili ya kwenda kuongea mawili matatu pale. Mambo ni mazuri kwa kweli jamani. Asipookota basi tutajua mambo mengine yataendelea huko mbele kwa mbele.
Inaonekana unamtamani sana Zitto Kabwe awe ni mpinzani wako, na hisi wewe pia utapenda itokee hivyo, lakini mpaka sasa Zitto hajatangaza kwamba atakuwepo kwenye jimbo la
Ameshachukua fomu, wewe ufuatilie mwandishi, ameshachukua fomu na akashinda uchaguzi. Umeona bana, na ukitaka kujua kama Zitto kwangu namtamani, kwa nini namtamani Zitto? Zitto ndio mgombea mwepesi zaidi katika jimbo la Kigoma mjini kwangu kwa sababu moja, ukiangalia mimi kura nilizopata katika jimbo la Kigoma mjini, katika kura za maoni mimi nimepata kura 2000 au sio bana? Zitto kashinda kwa kura 300 na kitu. Hebu angalia hilo gepo. Mimi nimetoka mshindi wa pili, aliyekuwa ananiongoza amepata kura 2000 na kitu, mimi nimepata 2000 na kitu. Zitto kamshinda Abdunondo